Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Maalim Abdulkarimu, na alkadhalika leo tunakuja na somo ambalo somo hili tutaelezea kwa uchache sana ili watu waweze kupata faida kubwa, lakini kama kawaida yetu tunasema tusiache kuendelea kusubscribe. Hiyo ni ukumbusho kama kawaida, ni ukumbusho wetu wa muhimu sana kuendelea kusubscribe ili mradi unapo subscribe tunapo posti masomo yetu mengine inakuwa ni vyepesi wewe kuweza kupata masomo hayo na kuendelea kuelimika. Lakini leo nitazungumzia ugonjwa wa mazoea. Ugonjwa, unajua mazoea ni ugonjwa, lakini wengi hawafahamu. Na mazoea yanatokana pale mtu ambapo pale mtu kile kitu anakichukulia tu kwa uwepesi, ndio anapopatikana mazoea. Yaani jambo unalichukulia kwa uwepesi. Sasa ndani ya huo uwepesi sisi ndio tunaita mazoea. Yaani jambo ambalo mwingine analitumia na anatajirika, lakini we jambo lile unalichukulia kawaida. Na ndio maana utaona kwamba hata katika mkakati wa kibiashara ama katika namna watu wanafanya biashara, utaona kwamba nyinyi wote mko sambamba, mnafanya biashara moja, lakini katika biashara hiyo kuna mtu anafanikiwa na mwingine anabaki pale pale alipo. Mtu anafika pahali katika biashara moja ananunua magari manne, matatu mpaka matano, anajenga na majumba kwa biashara hiyo moja, lakini na wewe ni unafanya biashara hiyo hiyo, lakini wewe uko pale pale, hamna chochote kinachoendelea. Ni kwa nini? Kuna kitu ambacho kinaitwa mazoea. Kuna kitu kinaitwa mazoea. Na ndani ya mazoea kuna hali ya kulizika. Ndani ya mazoea kuna hali ya kulizika. Yaani mtu unaona kwamba hata kama unapata hela angalau ya kula unaona ni basi natosha. Lakini sasa maisha yana changamoto nyingi. Kuna vitu vinatokea, havipigi simu. Tunasema matatizo hayakuambii kwamba tunakuja saa ngapi. Yanakuja matatizo mengi ambayo wewe utashindwa kuyatatua. Matokeo yake ndio unakuwa unakwama, unabaki kwenye mtego, huwezi ukatoka pale pale ulipo. Sasa hilo ni jambo ambalo Watanzania ama ndugu zetu weusi tumekuwa na mfumo huo wa kimaisha ambao wa kimazoea huo unaosababisha sisi tuendelee kubaki pale pale, tuendelee kubaki vile vile tulivyo bila kuwa na mabadiliko yoyote. Kuna watu ni wabunifu katika mambo wanaoyafanya na wanapata mafanikio. Kwani kuna wangapi ambao wanafanya biashara ya kuuza chakula na wana mafanikio makubwa, na kuna wangapi ambao wanafanya biashara ya kuuza chakula lakini mpaka leo zaidi baada ya kwenda mbele ndio wanarudi nyuma zaidi. Sawa sawa. Basi leo nimekuleteeni namna ya kuweza kuondoa mazoea kwa kutumia kioo. Nimesema mazoea ni ugonjwa. Mazoea ni ugonjwa. Sasa unapaswa kuweza kuondoa ugonjwa wa mazoea kwa kutumia kioo. Sawa sawa. Tafuta kitambaa cheupe, tafuta kioo, nenda kanunue kioo. Pale tu unaponunua kioo kifunge kitambaa cheupe. Sawa sawa. Nimesema nataka nikutibie ugonjwa wa mazoea, uondokane na mazoea uende katika maendeleo. Kwani wengi tunashindwa kuendelea kutokana na mazoea. Jambo ambalo unalifanya ama fursa ulionayo unashindwa kuiona kwamba hiyo fursa inaweza kukuletea utajiri. Yaani hiyo fursa ulionayo ni utajiri. Vipi uifanye? Ndio wewe unadumaza akili hapo ulipo, unashindwa kutafuta maarifa mengine juu ya kile kitu unachokifanya ili kuweza kusogea mbele. Na kuna mwenzako jirani yako anafanya hicho unachokifanya na mwisho wa siku anasonga mbele zaidi na wewe kubaki pale pale ulipo. Ni kwa nini? Kwa ajili ya kuvaa vazi la mazoea. Sasa nataka uweze kuvua vazi la mazoea kwa kutumia kioo. Ni kioo tu ndugu zangu, hichi ni kioo. Sawa sawa. Basi ni vizuri nisikilize kwa makini. Kama nilivyoeleza, nunua kioo, nunua kitambaa cheupe. Ukisha kuwa umefanya hivyo, siku hiyo hiyo unanunua kioo, ni siku hiyo hiyo unanunua kitambaa cheupe. Uhakikishe usijitizame na hicho kioo pale unapokinunua. Yaani unapopewa hicho kioo, kifunike kitambaa cheupe, nenda nacho nyumbani. Sawa sawa. Ukishaenda nacho nyumbani, hakikisha kwamba wewe unakwenda kununua bidhaa yoyote kwa mtu ambaye amefanikiwa. Kwa mtu ambaye amefanikiwa. Mfano, wewe ni mfanyabiashara, unauza nguo. Mfano unauza nguo.
Lakini wewe hausongi mbele, hausongi mbele, uko pale pale. Sasa utakachokifanya, nenda kanunue nguo kwa mfanyabiashara mwenzako ambaye amefanikiwa, ambaye anaendesha vitu vingi kupitia hiyo biashara yake, na wewe uko pale pale, hausongi mbele, umekwama. Sisi tunaita hao ni watu ambao wamenasa kwenye mtego. Yaani wewe ukiwa umenasa kwenye mtego mpaka uje utolewe na aliyekunasisha. Sasa hapa changamoto ni kwamba wewe umejinasisha mwenyewe kwenye huo mtego. Sasa nataka nikuelekeze jinsi ya kuweza kujitoa kwenye huo mtego kwa kupitia hiyo biashara yako unaoifanya, kwani biashara yako hiyo unaoifanya kuna watu ambao wamefanikiwa sana kupitia biashara yako. Sawa sawa. Haya, ndio tukasema kwamba mfano wewe unauza nguo, lakini kuna jirani yako ambaye amepata maendeleo makubwa kupitia biashara ya kuuza nguo. Usio na wasiwasi. Elekea katika biashara yake hiyo, kanunue nguo katika biashara yake. Ukishanunua hiyo nguo, njoo nayo moja kwa moja mpaka sehemu ambako umeweka hichi kioo. Sawa sawa? Sijui naeleweka vizuri ndugu zangu. Ukishakuwa umefanya hivyo, kile kioo kumbuka ulikifunika kitambaa cheupe. Weka ile bidhaa. Weka ile bidhaa ambayo umenunua katika kitambaa, juu ya kile kitambaa cheupe ambayo chini yake kuna kioo. Sawa sawa? Utatamka maneno matatu yenye nguvu kwamba nataka nibadilike, nataka nibadilike, nataka nibadilike kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na yale mambo yangu yote mabaya na ile mitego yangu yote ilikuwa nasababisha mimi nifanye mambo kwa mazoea, kuanzia leo Mwenyezi Mungu naomba unibadilishie. Sawa sawa? Ukishakuwa umefanya hivyo, basi utakwenda kulala ama utaacha hiyo nguo yako kwa muda, hiyo nguo ulionunua kule kwa muda wa siku 3. Sawa sawa? Ukishakuwa umeiweka kwa muda wa siku 3, chukua hiyo nguo peleka katika duka lako. Peleka katika duka lako. Sawa sawa? Na kabla hujaenda kuipeleka nguo hiyo, funua hicho kitambaa. Funua hicho kitambaa kwenye kioo chako, chukua kioo chako, jitizame sura yako. Ukishatizama sura yako, sema na hicho kioo. Sawa? Sema na kioo hicho ukiwa unajitizama kwamba naweka ahadi na naweka mkataba. Nataka nibadilike kuanzia leo, nataka nipate maendeleo, nataka nipate utajiri kupitia biashara yangu. Hakika hii ni neema nimepewa na Mwenyezi Mungu. Sema maneno hayo basi. Chukua hicho kioo chako kifunike na kitambaa cheupe, chukua hiyo bidhaa ipeleke kwenye lile duka la kwako ambalo wewe unauza nguo zako. Hakika utanishukuru. Haya ni maajabu makubwa. Ni hivyo hivyo hata mtu anayefanya biashara ya maji lakini aendelee mbele, basi akanunue maji katika biashara ya mtu mwingine ambaye yeye ameshafanikiwa sana kupitia hiyo biashara ya maji. Chukua maji yako hayo, njoo nayo, yalaze pale pale juu ya kile kioo kwa muda wa siku ngapi nimesema? Unaweka kwa muda wa siku 3. Chukua hayo maji, nenda kachanganye na biashara yako. Hakika utanishukuru. Mungu ni mkubwa. Endeleeni kusubscribe ndugu yangu, mambo yako mengi, mambo ya kuweza kuelimishana ni mengi. Tunasema kuna ambao wametufuata wanataka mali wamefanikiwa, kuna ambao wametufuata wanataka pete za kuweza kuwanufaisha wamefanikiwa, kuna ambao wametaka mkataba na majini tumeweza kuwapatia mikataba hiyo wamefanikiwa, kuna ambao walikuwa wanahitaji kuweza kuwaoa majini tumeweza kufungisha ndoa hizo na watu wao wameweza kufanikiwa. Ndugu zangu, kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kuendelea kubaki na Mwalimu Abdukarim. Viko vitu vingi sana ambavyo tunapaswa kuweza kujifunza, kuweza kuelimika, tusiendelee kubaki gizani. Asanteni sana.